J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mambo yamenoga katika dimba la Benjamin William Mkapa kama ilivyokuwa, kama vile ambavyo ilikuwa imeahidiwa, ni Supu Day. Wananchi wanasherehekea ubingwa wao wa 30 na zoezi la supu lipo kama kawaida, kwa sababu tunafahamu wananchi hawana dogo na kile ambacho kimezungumziwa leo kinatimia. Jana sherehe za ubingwa zilitimia, lakini kikubwa zaidi pia leo Supu Day inatimia katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wameamkia hapa hapa. Unachokiona hapa ni mistari ambayo wananchi, mashabiki wa Young Africans, wanachama wamefika hapa mapema sana kwa ajili kusherehekea ubingwa wao, na mistari hii imepangwa ni foleni ya kuelekea kwenda kunywa supu, chapati, pilipili za kutosha zikiwa ziko pale. Natakuonyesha kile ambacho chote kinachoendelea hapa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Msimu uliopita hii ilifanyika Jangwani, na pia msimu huu tumeishuhudia baada ya Young Africans kumpiga mtani goli 5-1. Supu Day ilikuwepo pale Jangwani. Leo ndio kitu ambacho pia kinaendelea, na tunaona hapo tayari zoezi likiwa limeanza, na tunaona maandalizi ya setup nzima, au tunaweza kusema buffet ya supu ikiwa na vitafunwa mbalimbali kwa ajili ya wananchi kuweza kufurahi. Na hii ni engagement kubwa sana ya kukusanya mashabiki, mbali na hapo kuendelea kuwa karibu, klabu kuwa karibu na mashabiki wao. Sasa nikipata nafasi nitapiga kwa ajili ya kuweza kukuonyesha kile ambacho wao wanacho mioni mwao na nini ambacho nakiongea siku ya leo. Hakika leo zitanyoa supu za kutosha, na sisi siku ya leo tutakunywa supu ya kutosha sana. Mimi nianze kupiga story na baadhi ya wananchi ambao wamefika hapa. Mambo?
Safi, kwema?
Shwari.
Shwari.
Nani kwa majina unaitwa?
Naitwa Mama Ikram.
Umefika saa ngapi hapa?
Muda si mrefu ndo tumefika.
Muda sio mrefu ndio umefika.
Ndio.
Unaiongeleaje siku hii ya leo?
Hii siku ya leo ni tuna furaha. Yaani tunajiona mwemwele mwemwele yani. Yanga lialia wafia timu. Tumeipenda wenyewe, acha ituue.
Acha ituue na Yanga yetu.
Tuna usingizi, vichwa vinauma, lakini mpaka tuhakikishe kombe limefika Jangwani ndo tuondoke nyumbani.
Toka asubuhi watu tupo hapa. Mimi nimelalia hapa hapa.
Unasema
Nimelala hapa hapa, shati yenyewe haijakauka hii kwa ajili ya Yanga.
Mimi nimelala nyumbani.
wewe tangu jana upo hapa?
Jana niko hapa hadi mziki unazimwa, mimi nipo hapa.
Yaani sisi ndo Yanga wafia timu, tunamwambia Engineer Hersi tulilete kombe la klabu bingwa.
Si unaelewa?
Au ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza hapa katika Supu Day leo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hakika sherehe inaendelea, sherehe imekuwa kubwa kama kile ambacho tulikuwa tumekuahidi. Unasema unaenda kunywa supu.
Supu day. Eh.
Umekuja saa ngapi? Umekesha? Okay, basi kidogo umekesha?
Hapana. Hapana, kawachukua wale kule.
Wananchi hamna dogo bwana.
Hatuna baya.
Hatuna mbambamba.
Hakuna mambamba. Umepania watano wanasema bwana.
Pania.
Sawa sawa. Okay, hao ni wananchi. Njoo upande wa pili nikuonyeshe pia vile ambavyo ilivyo. Supu Day. Mambo vipi?
Hapa safi, habari ya uzima.
Kama kawa.
Ndugu mwema.
Mapema sana.
Sana.
Umefanikiwa kupata. Umefika saa ngapi?
Mapema mno. Kwa ajili.
Supu imo kweli?
Hii hapa baba.
Vipi sasa pilipili leo chapati hamna?
Pia sitaki chapati, nimebagua nataka supu.
Wewe unataka supu peke yake.
Peke yake. Sitaki, yani sitaki chapati.
Hebu waambie neno lolote wapinzani wako bwana, supu ipo kweli na tumekunywa kweli.
Sinaonekana hii hapa. Baba, kwani unaona nini? Si supu hii.
Mbona kama nyama moja?
Nyama moja hii baba, kamera baba. Supu nyama moja kweli? Hii ndio supu yetu.
Hii container ya kwako au umekuja nayo?
Iko pale.
Mtu unakuja kama wewe.
Unakuja kama wewe na pale unapata pale pale supu pale.
Unawaambiaje wananchi ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi?
Wamechelewa supu. Supu kweli? Supu ni kweli? Supu ni supu hii hapa, supu nyama.
Kwa leo
Ubingwa mara 30 shehe wangu unanoga.
tunasitisha ratiba zote za kunywa chai mtaani. Leo wananchi waje hapa
Wewe wanakaa wao tu.
Niibie siri, pale ipo ya kutosha au ndio kwamba hawa wanatosha?
Hakuna waingie tu waje, supu ipo ya kutosha. Mimi si nishachukua hii hapa.
Bwana. Sasa hebu tuma salamu kwa watani wenu.
Sasa hao baba unazungumzia watani wetu.
Lolote unawakaribisha kwenye supu.
Au mwaka robo hao. Au mwaka robo. Waambie waje wanywe supu hapa na msimu ujao hapo sio wanaenda kucheza kombe la Maluza. Wakacheze, si hatuhusu hiyo. Hiyo kombe la Maluza lazima wacheze. Hiyo la kwao hilo.
Sawa, nikushukuru sana.
Haya, asante ndugu yangu.
Bwana, hao ni wananchi ambao wamejitokeza Benjamin Mkapa na kuonyesha tu vile ambavyo ilivyo siku muhimu sana, siku ambayo wakifurahia ubingwa wao, na zoezi zima linaendelea baada ya jana kunyanyua kwapa au tunasema kunyanyua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Leo wameamkia kwenye supu. Sisi tuko hapa tunaendeleza mapambano.